Kaeni. Haya, tusikilizane.
Mbilinyi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Tandala. Nimeona mnafanya mtihani wa darasa la saba, si ndio? Mimi basi nimewaletea kidogo kitu, kalamu na peni, ili wawezeshe kufanya mtihani wa darasa la saba. Atakayefanya vizuri, naomba mtafute mimi au mwambie mwalimu mkuu nitafute nimpe zawadi. Kwa nimewapa kwanza hiki ili mfanye vizuri, yaani mfanye vizuri, yaani ikiwezekana kama wote mfaulu darasa la saba kwa ufaulu wa hali ya juu. Umeelewa? Sio zile marks za kusema ngoja tuwachukue tu au second selection. Hapana, nataka mfaulu ufaulu wa kwanza vizuri. Umeelewa vizuri? Ndio. Naomba niwagawie. Kwa hivyo hivyo.
Asante.
Mko wangapi? Mko wangapi? Hapana.
Peni ni sehemu ya nini? Ya kuwapa motisha ya kutenda kazi ni vizuri.
Kwa jina naitwa Margaret Efraim Sanga, nasoma darasa la saba katika shule ya msingi Ikonda. Tunasema asante kwa zawadi ulizotupatia na tunaahidi kwamba hatutaweza kufeli. Tutajitahidi katika mitihani yetu ili tuweze kuendelea na masomo ya sekondari. Asante.
Darasa la nne.
Napenda kuwashukuru kwa niaba ya wanafunzi wenzangu na Mungu awabariki, na tunaahidi tutafanya vizuri mtihani.
Haya, asante. Fanya vizuri, hapa zawadi. Umesikia? Haya, asante. Mtihani mema. Kama nilivyoahidi, mkifanya vizuri nawapa nini? Zawadi.
Ndio kiongozi.
Nataka ufaulu wa hali ya juu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Nazareno Siloni Sanga, ni mwenyekiti wa tawi la Usagatikwa. Kwa kazi aliyofanya ndugu yetu Sauti Mbilinyi ni kazi kubwa, japo ni asili, yani ni kiasi kidogo alichofanya, lakini ni kikubwa kwa sababu watoto wetu wako bwenini pale wanategemea kufanya mitihani Jumatano. Alichowapatia mimi namuunga mkono, tunamshukuru na muunga mkono kwa asilimia kubwa, kwamba kwa nini amefikiri hivyo, lakini tunamshukuru na mwenzetu ni mwenyeji wa kijiji cha Usagatikwa, awepo huku muda wote. Saa hizi tuna maendeleo ya nani ya kutengeneza trekta lile pale. Ile trekta tumesha nani changia asilimia fulani hivi kwenye matairi ya mbele, lakini tunaomba wadau wengine akaombe, anavyoomba aseme Usagatikwa niko kwenu. Asanteni sana.
Eric Sanga kutoka kijiji cha Usagatikwa.
Ndio.
Nawashukuru kwa kututembelea, kwa kuletea na mdau wetu huyu ambaye ni Sauti Mbilinyi. Tunamfahamu ndugu yetu, ni anafanya maendeleo Usagatikwa kwa kweli. Hata mchango juzi kati hapo mimi nilimshirikisha, kuna mchango wa matofali Pasaweko sekondari alichangia huyu bwana kijiji cha Usagatikwa. Nashukuru sana kwa ujio wenu na kuja kutembelea na kugawa vifaa ambavyo kama sema beba biki vya kufanyia mitihani na kalamu kwa kufanyia mitihani ya darasa la saba, naye timisha kesho kutwa Jumatano darasa la 4. Tunamshukuru sana kama ni muda wetu wa Usagatikwa. Aziweza kuongelea yani kwamba kumbe sisi tuna watu na wadau, tunaweza kuwapa hamasa ya kufanya vizuri mitihani, kwamba kumbe tuna ndugu wa huyu ni wa Ikonda, lakini sasa yeye amejenga Usagatikwa, tunasema sisi ni Wasagatikwa, ni wa kwetu. Hawa watoto wakiuliza kama mtu alikuja, utawaambia huyu mtu aliyekuja kuni Usagatikwa, watapata hamasa ya kufanya vizuri mtihani, itapelekea ufaulu mzuri. Navyojua mimi. Naomba wadau wengine wajifunze kupitia ndugu yetu Sauti Mbilinyi, watusaidie kwa chochote ambacho wataweza kupata watoto pale, wasaidie kufanya mtihani vizuri na wafaulu mzuri kwenda shule zingine zaidi za kama sekondari.